Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mkurugenzi, tarehe 9 mwezi wa 9 2019 ulilipwa tena milioni 190 kama stahiki ya mwezi wa 9 ya shughuli zako. Tarehe 9 stahiki ya mwezi ilikuwa ni ya mwezi Agosti au ya Septemba yenyewe? Hiyo stahiki yenyewe. Alafu ni stahiki ya nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa halmashauri ya wilaya Kahama tuna nyumba ya serikali. Kwa nafasi yangu nalipwa 600,000 kila mwezi kama posho ya nyumba, nalipwa 260,000 ni ya simu na 230,000 ni ya umeme. Kwa jumla ni milioni moja.
Sasa tarehe 9 mwezi wa 9 ilikuwa ni malipo ya Agosti au ya Septemba yenyewe? Ilikuwa ni payment in advance.
Kuna wakati wanakaa miezi mitatu nalipwa kwa mara moja, kuna wakati wanalipwa kila mwezi.
Hii ilikuwa ni miezi 4. Milioni 190. Calculation yake ilikuwa kwa mwezi unapata shilingi ngapi na hii ilikuwa ya muda gani?
Kwa mwezi nimesema napata mheshimiwa 600,000 ya nyumba, 230,000 ya umeme, 260,000 ya simu kwa mujibu wa waraka.
830,000. Kwa toto.
Jumla 190.
Kwa hiyo ilikuwa stahiki ya mwezi gani au ya miezi mingapi?
Huwa ni kila mwezi.
Ni kila mwezi. Kwa hiyo ya mwezi gani?
Ndio mheshimiwa.
Kabla mwezi haujaisha. Au tarehe 9.
Mara nyingi mwezi ukiisha nitalipa mwezi unaofuata, na kuna wakati kama hela hamna
Kwa hiyo hii ilikuwa mwezi wa Agosti, si ndio? Sema tumweke malipo ya Agosti.
huwa naniandikia afisa utumishi madokezo yangu.
Sema tuseme niandike ya Agosti.
Mheshimiwa, nitadanganya kwa sababu huwa naandikia afisa utumishi madokezo yangu ya kila mwezi, na kuna wakati nakaa mpaka miezi mitano sikuoni.
Ndio nataka kujua ulilipwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019, ilikuwa ni malipo ya Septemba hiyo au ya Agosti? Nataka ni clear tu, niambie tu ilikuwa ya Agosti.
Itakuwa ni Septemba.
Sasa mbona unalipwa kabla ya muda? Au unapewa in advance? Mbona sio kuwezi sema tu kwamba huwa unalipwa in advance?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyotangulia kusema awali, kuna wakati nachelewa, kuna wakati nalipa kwa kila mwezi.
Kwa hiyo hao waliwahi kukupa Septemba.
Sijui nielezeje, yani
Haya, vizuri. Wewe hakuna uwezo kujieleza. Wewe ulikuwa unamiliki gari namba T 677 CKM
ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Toyota Kluger ambayo sasa hizi umewauzia watu wa KKKT na uliileta hapa kwa fedha ya serikali.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio maelekezo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa afisa utumishi aliyetangulia kwenye malipo yangu ya uhamisho aliniandikia na ya gari.
Alikupa hiyo. Sawa sawa.
Baadaye ikatoka waraka kwamba kusafirisha gari imefutwa, hivyo nimerejesha fedha hizo. Nilirejesha mwezi uliopita baada ya kupata waraka kwamba magari sio hayalipwi kwenye uhamisho, nalipwa mizigo. Kwa hiyo hela zote nimezirejesha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa hiyo ule ni mzigo. Ulisharejesha.
Nimesharejesha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.